Asha ameshiba. Baba anashona shuka.
Hayo yamebainishwa na mwanafunzi huyo wa elimu ya watu wazima nje ya mfumo usio rasmi wakati wa kilele cha maadhimisho ya elimu ya watu wazima yaliyoandaliwa na serikali kwa kushirikiana na wadau wa elimu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na chuo cha Lawrence Training Center, huku mwalimu wa elimu hiyo akisema.
Kwa kweli changamoto nilizokutana nazo katika elimu, nilipoanza kwenda shuleni, watu wengi walikuwa wakinicheka kwamba wewe mama mzima unaenda shuleni kujifunza, yani umekosa kazi. Wengine wakati ninapoondoka kwenda shuleni, unakutana nao njiani wanakwambia wewe umeshindwa kufanya kazi zako za nyumbani, unaenda kupoteza tu muda huko shuleni. Hakuna chochote unachoenda kukifanya, heri ungeendelea kufanya kazi zako ambazo ulizonazo. Wengi walikuwa wakinicheka, wengine wananiambia wewe njoo kwanza tule hapa, achana na masuala ya shuleni. Yaani wewe umeshakuwa mama mzima, unaenda kusoma utapata faida gani?
Changamoto moja ni kwamba watu wanaona wanapoenda kujifunza wakiwa watu wazima, wanawadharau kwamba mtu mzima hapaswi kujifunza. Lasha, mtu mzima anapaswa kujifunza. Kwa hiyo wanatakiwa waje wakasome ili wapate elimu ambayo ni maarifa, stadi na mwelekeo kuwasaidia katika maisha yao ili kupambana na ujinga ambayo ni umasikini, ambaye ni ujinga pamoja na magonjwa na njaa na maradhi ambayo inaweza.
Wakielezea changamoto zinazowakabili wamiliki wa vituo binafsi vya elimu ya watu wazima wakati wakisoma risala mbele ya mgeni rasmi ambaye ni katibu tawala wilaya ya Bunda, wanasema
Ucheleweshwaji wa vyeti kwa wahitimu wanapokuwa wamehitimu mafunzo yao, jambo ambalo hupelekea migogoro mikubwa na kutoaminika kwa vituo vyetu. Kutokuwa na mtaala unaolenga uendeshaji na ujifunzaji katika fani tunazoziendesha, badala yake tunatumia mitaala ya mamlaka mbalimbali.
Aidha, kwa upande wake katibu tawala wilaya ya Bunda Alfani Salum amesema amepokea changamoto hizo na kuahidi wao kama serikali watazifanyia kazi.
Kumekuwa na dhana potofu juu ya elimu hii na wakati mwingine hata uelewa wake. Watu wengi tunajikuta tunapunguza wigo, tukifikiri ni wale watu tu ambao pengine wamekosa tu kujua kusoma na nini na kuandika, lakini kumbe dhana yake ni pana sana, kwa maana ya kupata elimu nje ya mfumo nini rasmi. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba kwa wananchi wote, watumishi na wasio watumishi, wilayani Bunda na maeneo mengine, watatumia fursa hii ya mfumo wa elimu ya watu wazima kujiendeleza.
Jumla ya wanafunzi 25 wamejitokeza kusoma elimu hiyo ya watu wazima nje ya mfumo usio rasmi katika shule ya msingi Bitaraguru A, na wameipongeza serikali kwa kutambua umuhimu wa elimu na kuona haja ya kurudisha fursa hiyo ya elimu kwa waliokosa masomo. Kutoka Mara, Asha Shabani, EATV.